Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa qudwatana wa muallimana wa jalaa humumina wa ahzanina habibana al-Mustafa Muhammad ibn Abdullah. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi haqqi rabbih haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ila yawmi ad-din wan nushur. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi haqqa hamdi, na baada kumtakia ziada rehma na amani si mwingine bali kipenzi chetu si sote Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika raudha min riyadhil janna, atukusanye siku ya kiyama katika rehma zake na peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atukusanye tuseme pamoja amin. Semeni amin, tuseme amin, amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, katika muhadhara wa leo ambao unaitwa Ugua Pole Mola Akuafu, ni katika mihadhara muhimu sana. Kama muhadhara huu utakuwa na jina lingine, basi nitauita hospitali ya kutibu maradhi. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie mihadhara hii na iwe sababu ya kuponesha Waislamu wengi na iwe sababu ya watu kuelewa dini yao, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, watu wengi sana katika hao wanaolazwa katika vitanda vyeupe hospitalini wanakosa kitu fulani, wanajitibu kwa matibabu mbalimbali ya kidunia kama ni vidonge au vinywaji, lakini wanasahau kwamba nusu ya matibabu kama sio matibabu yote yapo katika kujenga huu moyo katika yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La sivyo watabaki wanajidanganya watu hawa na watakaa katika maradhi yao bila kutafuta njia zinazomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutibu hayo maradhi. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, maradhi haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa ni mitihani ya kupima imani za watu au kuwapunguzia madhambi au kuwafutia madhambi au kuwainua daraja, ni katika mitihani ambayo Muislamu lazima aielewe, kwa sababu Muislamu wa haki lazima aelewe ya kwamba kilichonipata haikuwa kabisa kinikose, na kilichonikosa haikuwa kabisa kinipate. Niliyoandikiwa mimi lazima yanipate, na aliyoandikiwa mwingine ambaye sio mimi yatampata yeye, sio mimi. Tumsalie Mtume. Ndugu zangu Waislamu, katika upande wa maradhi imani ni muhimu sana, ili mtu ukubali yale anayokushushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mitihani yake. Ndio maana ili tupate kuelewa vizuri kabisa ndugu za Uislamu, mada hii lazima kwanza tuanze na maneno ya Ibn al-Qayyim ambayo yana maana kubwa ndugu zangu Waislamu. Ibn al-Qayyim anasema, law alima al-abdu anna ni'mata Allahi alayhi fil bala'i laysat biduni ni'mati Allahi alayhi fil afiya la shaghala qalbahu wa lisanuhu bishukri. Sallu ala Muhammad. Anasema Ibn al-Qayyim, mja angelijua Angepata kujua kwamba neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika balaa siyo ndogo kuliko neema anayoipata katika neema au katika raha, basi angelijua hilo huyu mtu angeushughulisha ulimi wake na moyo wake kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana katika mtihani angemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika raha vile vile angemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maradhi angesema alhamdulillah ala kulli hali, na katika hali ya raha au starehe angesema vile vile alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni neema peke yake ambaye Muislamu anatakiwa aitukuze katika maisha yake. Uislamu ni neema kubwa katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Kwa sababu Muislamu, kuwa Muislamu unaingia vizuri katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, ma min muslimin, hakuna Muislamu yoyote yule, yushaku bishauka, huchomwa na mwiba, fama fauqa, au kilichokuwa kikubwa kuliko mwiba, illa kutiba lahu biha daraja, isipokuwa kwa kuchoma kwake mwiba kule ataandikiwa daraja, thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa muhiyat anhu biha khatia, na kwa kuchomwa na mwiba huko atafutiwa dhambi. Na maana chochote kibaya kinachompata Muislamu, kuanzia kile kidogo kuchomwa mwiba hadi makubwa, kama ni maradhi makubwa kuliko yote, kama ni AIDS au kansa, yote haya ni sababu ya mtu ya imma kama ni Muislamu, ya imma afutiwe madhambi au ainuliwe daraja.